Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Taib, ndugu zangu, tunaendelea na mfululizo ama mfuatano wa darasa zetu zinazofungamana na masomo ya lugha ya Kiarabu kupitia kitabu chetu tulichoanza nacho cha Durusul Lughati al-Arabiyyati li ghairi natiqina biha, tukiwa tumo ndani ya juzuu ya kwanza katika somo la 15 na tumeshafika katika sehemu ya mazoezi na kuyapita. Tunamalizia sehemu ya mwisho kabisa ya darasa hii ya 15 ambayo mtunzi ameileta hapa akizungumzia kama ifuatavyo, akisema aldhamairul munfasilatu. Aldhamairul munfasilatu, kwa mujibu wa chapa yangu na kitabu changu ni safha peji ama ukurasa namba 91. Anasema aldhamairul munfasila, dhamiri zenye kujitenga, dhamiri zilizojitenga. Aldhamairul munfasilatu, dhamiri zilizojitenga, zilizokuwa hazikuungana na kitu chochote. Nadhani tushawahi kudokeza maana ya dhamiri kwa ujumla katika darasa za nyuma, kwa sababu tumechukua baadhi ya dhamiri, lakini katika sehemu hii ya mwisho atazileta dhamiri hapa takriban zote, atakuwa amezileta hapa. Kwa hiyo nazo ni dhamiri zile moja moja ambazo hazijaungana na kitu kingine, hazijaungana na herufi katika herufi zenye kuleta maana, wala hazijaungana na jina katika majina. Lakini kabla hatujaendelea, nini maana ya aldhamair? Aldhamairu ni wingi wa neno aldhamir. Aldhamairu ni wingi wa neno aldhamir, na maana ya aldhamir kama alivyosema mwenye Jami'u Durusi al-Arabiyyati mawsu'a fi thalathati ajza, mwenye kitab Durusu al-Arabiyya ambacho kimekusanya juzuu tatu, Mustafa Sheikh Mustafa al-Ghalayini akizungumzia katika upande wa majina akaizungumzia na aldhamir, akasema aldhamiru ma yukna bihi an mutakallimin au mukhatabin au ghaibin. Dhamir ni kile ambacho hufumbiwa kwacho. Aldhamir, dhamiri maana yake ma ni kile ambacho au ni kitu ambacho yukna bihi, unaweza ukasema hivyo au ukasema yukanna bihi, hufumbiwa kwacho, huletwa kwa fumbo. Ina maana kuna kitu ambacho ilibidi kiitwe wazi wazi, jina lake liwe la wazi. Sasa badala ya kuleta jina unaleta kitu cha kufumbia, kwa maana jina lake limefumbwa pale. Ma yukna bihi ni kile ambacho hufumbiwa kwacho, an mutakallimin, kunako mwenye kuzungumza, au mukhatabin, au mwenye kusemeshwa, au ghaibin, au mtu ambaye hayupo, au kitu ambacho hakipo, hakishirikishwi katika mazungumzo. Yani dhamiri ni kitu ambacho kinakaa badala ya jina kunako yule anayezungumza, au kunako anayesemeshwa, au kunako kile ambacho hakipo, hakizungumzi wala hakisemeshwi, kenyewe hakipo. Na dhamiri fahuwa qaimun maqama ma yukna bihi anhu, dhamiri itakaa nafasi ya kile kinachofumbiwa, ambayo itakaa nafasi ya jina. Mithlu, mfano ana wa anta wa huwa. Dhamiri mfano ana, badala mimi nitaje jina langu mimi kama mimi, nataja ana, nasema mimi. Au badala ya kuwa nilitaja jina lako wewe kama wewe, nasema anta, wewe, nimelificha jina lako pale. Au badala ya kuwa nitaje jina lake yeye, silitaji, nasema huwa. Kwa hiyo ana wa anta wa huwa.
Kwa hiyo hizi ni katika miongoni mwa dhamiri ambazo zinajitenga, haziungani na kitu chochote katika majina wala katika herufi. Na tunapozungumza mlango huu tunazungumza kwa sehemu kuu tatu. Kwanza kabisa tunaposema dhamiri, kuna vigawanyo vya dhamiri. Kuna vigawanyo vya dhamiri. Alafu kuna aina za dhamiri. Alafu kuna idadi za dhamiri. Tunapozungumza mlango huu basi hatuwezi kutoka nje ya vitu vikuu vitatu. Moja katika hivyo kuna vigawanyo vya dhamiri. Dhamiri imegawanyika katika makundi makuu matatu. Kundi la kwanza ni kundi la mwenye kujisemesha, inaitwa dhamiru mutakallim. Na ili kundi lina idadi mbili. Dhamiru mutakallim, dhamiri ya mwenye kujisemesha. Kwa maana kuna umoja hapa na kuna uwingi, nayo ni ana na nahnu. Hiki ni kigawanyo cha kwanza ambacho kina idadi mbili. Kadhalika ana mimi, nahnu sisi. Lakini kundi la pili ni mukhatab, dhamiru al-mukhatab. Dhamiru al-mukhatab ni dhamiri ya mwenye kujisemeshwa, mwenye kusemeshwa. Hiki ni kigawanyo cha pili ambacho nacho kina idadi tano. Kina idadi tano, nayo ni anta na anti, antuma na antum na antunna. Anta ambayo ni wewe, kama unamsemesha mwanaume, anta wewe. Anti unamsemesha mwanamke, wewe. Antuma unawasemesha wawili, ni mmoja wewe wanawake wawili hao au wewe wanaume. Alafu kuna antum unawasemesha wanaume kwa maana ya nyinyi. Antuna unawasemesha wanawake kwa maana pia ya nyinyi. Hizo ni idadi tano katika kikundi hiki cha pili. Kwa hiyo katika kikundi cha pili kuna dhamiri tano na katika kikundi cha kwanza kuna dhamiri mbili. Jumla dhamiri hapo ni saba. Lakini kigawanyo cha tatu, kundi la tatu nalo ni dhamiru ghaib, dhamiri ya asiyekuwepo, kwa maana nafsi ya tatu ya kile kisichokuwepo. Nafsi ya kwanza, nafsi ya pili na nafsi ya tatu. First person, second person na third person. Kundi la kwanza, nafsi ya kwanza, nafsi ya pili na nafsi ya tatu. Nafsi hii ya tatu pia ni kama nafsi ya pili katika mgawanyiko wake kiidadi, nayo ina idadi tano ya dhamiri. Moja katika hiyo ni huwa. Huwa kwa maana ya yeye, nayo ina maana ya ni jina la mwanaume ambaye umemfumbia. Huwa kwa maana ya yeye mwanaume. Lakini pia kuna hiya, yeye mwanamke, ambapo tayari baadhi yake tumeshachukua. Alafu kuna huma, wao wawili wanaume. Alafu kuna hum, wao wengi wanaume. Alafu kuna hunna, wao wengi wanawake. Mlango huu ni mlango mpana na mlango mkubwa, ni mlango ambao ausa abwab, ausa'ul abwab, katika milango mipana kabisa, min abwabi nahwi, katika milango ya nahwu, na una maneno mengi kuhusiana na swala zima la dhamiri. Kwa hiyo mpaka hapo mafungo ya dhamiri ni matatu, na kila fungu moja limegawanyika katika idadi zake. Fungu la kwanza lina idadi ya dhamiri mbili, fungu la pili lina idadi ya dhamiri tano, na fungu la tatu lina idadi ya dhamiri tano. Jumla dhamiri zinakuwa 12. Na mara nyingine unaweza kuona baadhi ya vitabu wanaweka dhamiri 14 wakirudia rudia mara mbili baina ya antuma na huma. Antuma ina shirikisho baina ya wanaume na wanawake, na huma ina shirikisho baina ya wanaume na wanawake. Kwa hiyo anaweza akaifanya kila moja inajitegemea. Kwa hiyo zinaweza zikatokea dhamiri 12, 14, lakini dhamiri ni 12. Kwa hiyo mpaka hapo tulipata idadi, vigawanyo vya dhamiri viko 10, viko vitatu, na idadi ya dhamiri ziko 12. Sasa anwa'u dhamir, aina ya dhamiri, yani aldhamairu wa anwa'uha, aina za dhamiri. Wanasema wa huwa sab'atun, dhamiri ziko saba. Wa huwa sab'atu anwa'in, dhamiri ziko aina saba. Kuna dhamir muttasilun ambayo inaungana na kitu kingine kama ni jina au herufi katika herufi za maana, inaitwa muttasilun. Na kuna dhamiru munfasilun ambazo haziungani na kitu chochote, hiyo dhamiri haiungani na kitu chochote, nazo ni kama tulizozichukua hiyo ana, nahnu, anta, anti, antuma, antum, antunna, huwa, hiya, huma, hum, hunna, inaitwa dhamirun munfasilun.
Dhamiri iliyojitenga haikuungana na kitu. Wa barizun, na katika hizo dhamiri kuna dhamiri inaitwa bariz, ni zile zile, lakini kuna ambayo inadhihiri, unaiona pale inadhihiri. Lakini nyingine wa mustatirun, kuna mustatir ambayo inajificha, yenye kujificha, huioni, nakadiriwa tu. Wa marfu'un, na kuna ambayo dhamiri yake ilipokaa hiyo imekaa mahala pa kuwekwa rafu, pa kuwekwa dhamma. Wa mansubun, na kuna dhamiri nyingine hapo ilipokaa imekaa mahala pa kuwekwa fatha, pa nasbi. Wa majrurun, na kuna dhamiri nyingine hapo ilipokaa imekaa mahala pa kuwekwa, hapo ilipokaa imekaa mahala pa kuwekwa kasra. Kwa hiyo kwa sasa hatuwezi kuzitaja dhamiri zote na upana wake, munfasil nini, muttasil nini, mustatir nini, marfu' ni ipi, mansubu ni ipi, majrur ni ipi. Inakuwa somo linalefuka na si malengo yetu wala sehemu yetu, tumeyataja tu haya kwa faida. Sasa kwa hiyo tuangalie kwenye darasa yetu, anasema al-dhamairul munfasilatu, dhamiri zilizojitenga, lilmufradi, kwa ajili ya umoja, huwa talibun, yeye ni mwanafunzi. Hiyo huwa ni kwa ajili ya mwanaume mmoja ambaye ni nafsi ya tatu, yeye mwanaume. Hiya talibatun, yeye ni mwanafunzi wa kike. Hiya kwa ajili ya mwanamke. Anta talibun, wewe ni mwanafunzi wa kiume. Anti talibatun, wewe ni mwanafunzi wa kike. Ana talibun, mimi ni mwanafunzi wa kiume. Ana talibatun, mimi ni mwanafunzi wa kike. Kwa upande wa wingi, hum tullabu, hum ni wingi wa huwa. Hum tullabun, wao ni wanafunzi wa kiume. Hunna talibatun, wao ni wanafunzi wa kike. Hunna ni wingi wa hiya. Antum tullabun, nyinyi ni wanafunzi wa kiume, ambao antum ni wingi wa anta. Antunna talibatun, nyinyi ni wanafunzi wa kike, ambayo antunna ni wingi wa anti. Nahnu tullabun, sisi ni wanafunzi wa kiume, hiyo nahnu ni wingi wa ana. Nahnu talibatun, sisi ni wanafunzi wa kike, ambayo talibat na nahnu ni wingi wa ana. Kwa hiyo hii ndiyo darsa ya leo. Tulitaka kuongezea tu baadhi ya vitu ambavyo ni muhimu katika upande wa lugha ya Kiarabu. Mlango wa dhamiri ni mlango mpana sana. Kwa hiyo hapa ni sehemu tu tumedokoa na kunyofoa, lakini kuna mengi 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 yanayofungamana na mlango huu, hasa katika milango ya nahau. Barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaykum wa jazakumullahu khairal jazaa. Wallahu a'la wa a'lam wa ahkam.